Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kabla hatujaingia katika maudhui yetu ambayo Mola atatuwafikia kuyazungumza, kwanza najihusia nafsi yangu, pili nawahusia waumini wenzangu juu ya swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ni wasia wa taqwa Allah subhanahu wa ta'ala anatupatia sisi waumini katika Qur'ani yake tukufu, na hii ndio desturi ya manabii na Waislamu na mashekhe wote ambao kwamba wako juu ya mgongo wa ardhi na waliotangulia mbele za haki. Ilikuwa kwanza ni kuhusiana juu ya taqwa Allahi ta'ala, bali wasia huu ni moja katika sharti ya kusihi swala ya Juma. Ikiwa kutapatikana wasia wa taqwa Allahi, basi imekosekana moja katika sharti za kusihi swala ya Ijumaa. Wapendwa katika imani, khutba ya leo insha Allah taala tutazungumzia juu ya swala zima ya kuhusiana na jirani au haki za jirani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jar bil jubbi wa bil sabil ila akhir al aya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'budu Allah, muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tushriku bihi shay'an, wala msimshirikishe Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'an, muabudu Mwenyezi Mungu wala msimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala na kitu chochote. Wa bil walidaini ihsana, katika wasia huu Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema tumwabudu yeye na tusimshirikishe na kitu kingine chochote katika ibada, kisha akasema wabil walidaini ihsana, vile vile tuwe ni wenye kuwafanyia wazazi wetu wawili ihsan, wema. Tukae na wema na wazazi wetu, tukae vizuri na wazazi wetu, tukae vizuri na ambao kwamba wametulea mpaka leo hii tuonekana sisi ni waheshimiwa, ama unaonekana ni mtu na wewe unatembea katika ardhi hii. Wabidhil qurba wal yatama, wasia huu Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema vile vile huwa ni wenye kuwafanyia wema wale wa jamaa zako za karibu, silatu rahmi, familia yako, jamaa zako, na mayatima vile vile huwa ni mwenye kuwafanyia wema. Wal masakin, vile vile maskini huwa ni wenye kuwafanyia wema kwa hali yoyote ile. Waljari dhil qurba, na jirani ambaye kwamba ana nini, ni jamaa yako, jirani ambaye kwamba ni katika familia yako. Waljari ljunub, na jirani ambaye kwamba si katika familia yako. Katika aya hii utapata Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema tuwafanye wema majirani ambaye kwamba ni famili zetu, vile vile tuwafanye wema majirani ambaye kwamba si katika jamaa zetu. Kwa hiyo utapata kwamba si lazima mtu awe jamaa yako ndio umfanyie wema. Si lazima mtu awe ni jirani yako, ni ndugu yako, ni anti yako, ni shangazi lako, ni dadako ndio unamfanyia wema. Lakini ukipata ni jirani si kabila yako, basi huyo kwako wewe si jirani. La, sio katika mafundisho ambayo kwamba ametufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jirani, ndugu zangu Waislamu, wamekwenda kugawanyika sampuli tatu.
Majirani, jirani ni sampuli tatu, na hao wote wana haki na wewe. Kuna jirani ambaye kwamba ana haki moja kwako wewe. Kuna jirani ambaye kwamba ana haki mbili kwako. Kuna jirani ana haki tatu. Kwa hiyo hawa wote utawafanya wema kwa kiasi ya daraja zao. Hawa wote watatu utaenda kuwafanya wema kwa kiasi ya daraja zao vile ziko. Jirani ambaye kwamba ako na haki moja ama jirani ambaye kwamba yuko na haki tatu kwako wewe ni jirani gani? Ni jirani ambaye kwamba ana haki kwanza ni jirani yako, kisha haki ya pili ya kwamba yule jirani ni Muislamu, kisha haki ya tatu ni kwamba yule jirani ni ndugu yako. Jirani ambaye ana haki tatu kwako ni jirani ambaye kwamba kwanza ana haki ya kwanza kwa yeye ni jirani yako, kisha ana haki ya pili kwa yeye ni Muislamu mwenzako, kisha ana haki ya tatu kwa yeye ni katika familia. Sasa huyo jirani ana tepe tatu, ana daraja tatu kwako wewe, unafaa umwekee heshima hali ya juu na umfanyie wema hali ya juu. Kisha kuna jirani, tukishuka chini, jirani ambaye kwamba ameshika namba mbili ni jirani ambaye kwamba ana haki mbili kwako, naye ni jirani ambaye kwamba ana haki ya kwamba ni jirani yako karibu na wewe, kisha ni jirani ambaye kwamba ni Muislamu, humjui wewe ni Mjaluo, jirani yako ni Mwarabu, wewe ni Mkikuyu, jirani yako ni Mmeru, wewe ni Mkamba, jirani yako wahakadha. Kwa hivyo yeye si kabila yako, lakini ni Muislamu na jirani yako. Kwa hivyo ana haki mbili kwako wewe. Kwa hivyo nafaa umfanyie wema kwa kuwa yeye ni Muislamu na ni jirani yako. Kisha kuna jirani ambaye kwamba ana haki moja tu kwako wewe, na huyu ndio jirani ambaye kwamba hatumtambui na hatumthamini na hatumjali, na ikiwezekana pia tutachukua nafasi ya kumkorofisha na kumuudhi. Jirani gani? Jirani ambaye kwamba yeye si Muislamu, kafir, yeye ni kafiri, ni mushrik. Huyu ana haki moja kwako wewe, lakini Uislamu haujakupea ruhusa kwa kuwa huyu jirani yako ni mushrik ama ni kafiri, ni Mkristo, si Muislamu, basi umfanyie mabaya. Uislamu haujakubali mambo kama hayo, bali Uislamu umetukataza haswa. Kwa hiyo jirani yako ikiwa ni kafiri, si sababu ya wewe kumpiga vita. Jirani yako ikiwa si Muislamu, si sababu ya wewe kumdharau. Jirani yako ikiwa si Muislamu, si sababu ya wewe kutomfanyia wema. Ana haki kwako wewe, lazima umuheshimu, lazima umfanyie wema, lazima umjali, lazima umsalimie, lazima umjulie hali, lazima kama una zawadi pia umpatie. Jirani si masala tu ukifanya hivi, salamu alaikum, jirani ile nyumba pale ndio jirani yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema jirani ni nyumba 40, yaminan shimalan, na mbele yako na nyuma yako. Hesabu nyumba 40 huko, hao wote majirani zako. Nyumba 40 left, hao wote ni majirani. Nyumba 40 mbele, hao ni majirani zako wote. Nyumba 40 nyuma, wote ni majirani zako. Kwa hiyo 40 mara ngapi? 40 mara 4 ni ngapi hizo? Wale wanajua hesabu? Hakuna anajua hesabu mama. Ha? 160. Ha? 320. 40 na 40 60. Ha? Ni 140. Haya. Hizo zote nyumba 140, wewe una haki kuwajulia hawa watu wako hai. Una haki kuwajulia hawa watu wako salama. Una haki kuwajulia hawa watu wako na shida gani? Kwa hivyo ni juu yako kila Muislamu kuwajulia hali nyumba 40 ama nyumba 120. 160 sio?
Hao wote lazima uwajulie. Nyumba 160, hao wote jirani wako. Kushoto 40, kulia 40, mbele 40, nyuma 40. Ni nani anafanya hivyo? Bali jirani yako atafariki na wewe hujui kamwe kama jirani amefariki. Kwa sababu gani? Yuko nyumba ya 10, sasa uko mbali, ule si jirani. Nyumba ya 10 tu unasema ule si jirani yangu, uko mbali na mimi. Lakini Uislamu umeenda kutuambia kwamba jirani ni 40 huko, 40 huko, 40 mbele, 40 nyuma. Na hao wote unataka uwaheshimu na uwajali na uwathamini. Kainu mankana, awe jirani ni Muislamu, awe jirani ni kafiri, awe jirani ni Mkristo, huyo atabaki kwa jirani yako tu. Hauna haki yoyote ya wewe kama Muislamu kumtendea ubaya, bali una haki ya kumfanyia wema. Leo jirani umeenda kuisha, hakuna ujirani kabisa, kwa sababu kumekosekana ile mahaba, kumekosekana ile imani. Zamani wakati ya mababu zetu, sisi pia tuliwahi kidogo kidogo, watu wanapika nyumba ile ikipikwa, nyumba hii ikipikwa, unaona visahani tu vinabadilishana, kisahani cha pale kinakuja hapa, bakuli cha... Yani anapeleka mtoto, shika mpelekee jirani. Jirani akipeleka jirani naye anapatia mtoto wake alete. Kwa hivyo watu wanashare, ni zawadi ile chakula, lakini kile chakula umepika, ile harufu amesikia jirani yako ako nayo. Umekaranga nyama yako fresh, harufu imejaa, jirani asikia harufu tu, pengine hata kula hajapata. Lakini ili kutiana imani na kuweka mahaba, ni wewe uweke kwenye kibakuli kidogo, mpelekee na yeye, na yeye akipika iko kwenye kibakuli akuletee na wewe. Huo ndio ujirani, na huo ndio binadamu, na huo ndio Uislamu, na hao ndio mahaba. Mimi nakumbuka zamani nilipokuwa mdogo, sisi watu wa Coast kuna mnyama mmoja baharini anaitwa kasa, sijui nani anamjua. Kwa serikali ya Kenya hafai kumshika huyo. Ndugu yangu asema anamjua. Serikali ya Kenya ukubali kushika mnyama, nini ukipatikana naye ni ndani ama faini yake milioni 1. Sasa ilikuwa ikipatikana nyama kama hiyo, na sisi watu wa Coast tunapenda sana hiyo nyama. Ni mnyama anaitwa kasa na nyama yake mashallah ni nzuri sana. Sasa ikipatikana huwa kama ikipatikana kitu cha thamani. Sasa ikiingia nyumbani, mama ataipika, akimaliza kupika wapatiwe, shika ipeleke fulani, imewekwa kwenye kibakuli, ipeleke fulani. Kishtuka imeisha. Kishtuka ile nyama imeisha, mimi ubidi nikae ndiye. Sasa sisi tutakula nini? Mimi ni mdogo, sijui kinachoendelea. Basi huwa ile yenye kutolewa yote. Mungu amweke pema peponi mamangu na kila mama aliyotangulia mbele za haki. Kwa hiyo lazima uwe na tabia za mahaba na imani na huruma, sio kupata kula peke yako na mwenzako ako na njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yu'minu man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi, yoyote ambaye kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi mtu kama huyo falyuhsin ila jarihi, amfanyie jirani yake wema, amfanyie jirani yake wema. Kama kweli wewe unamwamini Mwenyezi Mungu na unamwamini Mtume Muhammad na unaamini siku ya mwisho, falyuhsin ila jarihi, basi mtu kama huo awe ni mwenye kumfanyia jirani yake wema. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa anazungumza katika hadithi yake, anasema ma zala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hakuacha Jibril yusini biljari, ananihusia kuhusu jirani, hatta dhanantu, mpaka Mtume anasema akadhania annahu sayuwarithuhu, akadhania Mtume kwamba lau atakufa basi ile mali yake yote itarithiwa na jirani. Vile namna Jibril alimwekea uzito kumjali jirani na kumheshimu jirani na kumfanyia wema jirani na kumpatia zawadi jirani. Wewe kama Muislamu ama wewe kama mu'min, mara yako ya mwisho kumpatia zawadi yako jirani ni lini? Jiulize tu swali, mara yako ya mwisho kumpatia jirani yako hii ni zawadi, Wala jirani hata kizawadi 10,000 kitu kidogo tukipelekea tayari umemwonyesha huruma, na yeye lazima moyo wake atafeel kitu kwamba hapa kuna upendo fulani, kwamba hapa kuna upendo wa Kiislamu. Sasa wewe mara yako ya mwisho kupeleka zawadi kwa jirani ilikuwa lini? Mara yako ya mwisho kuingia nyumbani kwa jirani, salamu alaikum, hali zenu, mwendeleaje, wazima nyote, ilikuwa ni lini? Pengine hata barabarani mwapishana kama magari mabovu. Na ikiwa hivyo hatuna time na majirani zetu, ina maana tumekosa akhlaq, tumekosa tabia. Tukikosa tabia tumeikosa pepo. Uislamu ni tabia, na kila siku wanasema Uislamu ni tabia. Sisemi mimi, mimi natoa tu kwenye vitabu hadithi ya Mtume na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nikifikisha. Uislamu ni tabia. Sasa ikiwa kutakosekana hili na masala ya kumpatia jirani yako zawadi, ikiwa litakosekana na kumjulia jirani hali, ikiwa litakosekana na kumwambia jirani, basi ujue Waislamu tumekuwa hatuna tabia. Na kwa hakika hilo takuwa linawakumba Waislamu wote. Hakuna hata mmoja hapa ngombe inua mkono, lini mara mwisho ulimpatia zawadi jirani? Hakuna hata mmoja atakayesema mimi. Lini mara mwisho wewe uliingia kwa jirani, salamu alaikum, aliendeleaje? Ni kukutana tu barabarani. Na siku hizi nyumba niyo ploti moja ina nyumba karibu 40. Sasa wengine wako ploti moja wote, lakini hawajuani. Wala si lazima, narudia, si lazima awe ni Muislamu aliyeko pale. Maadamu ni jirani yako, awe si Muislamu, awe ni Muislamu, awe ni kafiri, awe ni Mkristo, yeye ni jirani yako. Ndio tukakataza kwenye Uislamu, hata ukanunua kitu kumnunulia mtoto wako, basi hakikisha yule mtoto wako atakula ndani, mtoto wa jirani asione, ili usimuoneshe yule mtoto wa jirani unyonge. Lakini sisi tunanunua vitu tukiwapatia watoto wetu, kisha mwambia haya, nenda kale nje, nenda kacheze nje. Lengo ni kwamba kule nje aonekane mtoto wake amekula kitu cha thamani sana. Lengo ni kule nje aonekane mtoto wake anakula apple na yeye. Lakini ukumbuke yule mwingine umempa unyonge, babake pengine hana hata uwezo kununua hiyo apple. Pengine umemnunulia toy, kijari kile cha kuchezea. Kama kuna jirani naye ana mtoto kama wako, hakikisha utanunua vigari viwili, kimoja cha mwanao, kingine cha jirani. Hivyo ndio ambao kwamba Uislamu unatuamrisha tukae na jirani, bali tukae Waislamu wote kwa tabia kama hizi. Mazala Jibril yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akadhani ya kwamba huyu jirani ndiye ambaye kwamba atakwenda kumrithi. Wakati mmoja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama amekaa na masahaba zake, awauliza, ma taquluna fi zina, enyi masahaba zangu msemaje kuhusu hili swala la zina, uzinifu mnasemaje? Masahaba kwamba innahu haram, akwamba zina ni haram fi kitabillahi wa sunna. Masahaba na Mtume, zina ni haram, imeharamishwa kwenye Qur'ani na Mtume Muhammad ameharamisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema innahu haramun ila yaumil qiyama, hiyo zina itabaki kuwa haramu mpaka siku ya Kiyama. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la an yazni ar-rajulu bi'ashri niswatin aysar 'alayha min an yazni bihalilati jarihi. Akasema kama zina ni haramu, basi lau mtu atazini na wanawake 10, hilo jambo ni lepesi mbele ya Allah kuliko kuzini na msichana wa jirani yako, kuliko kuzini na mwanamke wa jirani yako. Angalia namna gani ujirani una uzito kiasi gani. Yaani wewe kama wewe ni kuzini, ukazini na mtoto ambaye kwamba yuko hapo jirani, hilo ni baya zaidi. Afadhali ukazini na wanawake 10 ambaye kwamba wako nje, si katika majirani zako. Kisha Kisha hadithi endelea, Mtume asema madha taquluna ani surqati, mwasemaje kuhusu hili jambo la uwizi? Wakasema qalu haramaha Allah wa rasuluhu fahiya haramun ila yawm alqiyama. Mtume alipouliza mwasemaje kuhusu mwizi ama jambo la uwizi, mwasemaje? Masahaba wakamwambia uwizi ni haramu, haifai kuiba, Uislamu umetukataza kuiba. Mtume akamwambia basi hiyo uwizi ni haramu hapa duniani mpaka kiyama, itabaki kuwa haramu. Kisha akasema la an yasriqa ar-rajulu min 10 buyutin aysar alayhi min an yasriqa min baiti jarihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema basi huyu ambaye kwamba yeye ataka kuiba ni bora ama ni wepesi kwake kuwaibia watu 10 ambaye kwamba si katika majirani zake kuliko kumwibia jirani yako mmoja tu. Uingie usiku uibe pengine kitu kidogo tu, lakini jirani yako basi dhambi zake ni kubwa na zina uzito kuliko kuibia watu 10. Hebu wewe fanya wewe, eka kwa akili yako, kuiba ni madhambi. Anayeshikwa ameiba anakatwa mkono, hayo amekatwa mkono. Sasa wewe umeibia watu 10, kila ukishikwa umeiba umekatwa mkono mpaka mara 10. Hiyo ni aisar, ni wepesi kwa Allah kuliko kumwibia jirani yako mmoja. Kwa hivyo ina maana jirani amepewa kipaumbele hali ya juu, inafaa tumuheshimu hali ya juu. Ndiyo Abu Hanifa radhiallahu anhu. Imam Abu Hanifa kulikuwa na jirani yake mlevi sana. Imam Abu Hanifa ndio yule yule ambaye kwamba usiku halali kwa ibada, usiku mzima yeye anafanya ibada. Inasemekana kipindi kimoja yeye kawaida yake alikuwa anaswali baada ya isha mpaka saa 6 usiku. Ashamaliza ibada zake za usiku analala. Wakati mmoja akapita katika pita pita zake akasikia watu wanamsengenya. Watu wanamsengenya nini? Watu wanasema ule uliopita ndiye Abu Hanifa huyo. Huyo halali usiku mzima anasimama kwa ibada. Abu Hanifa akaisikia hiyo. Akamwambia mamake, mamangu leo nimepita sehemu kasikia watu wananisengenya. Lakini alhamdulillah wananisengenya kwa kheri. Ehe, wanasemaje? Wanasema yule ndiye Abu Hanifa ambaye kwamba usiku mzima halali anasimama kwa ibada. Na mimi sifanyi ibada usiku mzima mama. Azungumza na mamake, mimi sifanyi ibada usiku mzima. Mimi naswali baada ya isha naendelea na ibada mpaka saa 6 usiku mimi huwa nalala. Lakini sasa hao wameniwekea mzigo ambaye kwamba ni mkubwa. Kwanza leo itabidi mimi niswali usiku mzima ili wale watu wasiwe warongo. Angalia Abu Hanifa anasimama kwa ibada ili waliosema hayo maneno wasije kawa ni warongo. Inasemekana kipindi hiko Abu Hanifa alikuwa na miaka 30. Mpaka kufa kwake kawa hajui kulala tena usiku yeye. Ni ibada za usiku mpaka asubuhi. Sasa Abu Hanifa jirani yake alikuwa ni mlevi. Usiku katika ibada zake msikia jirani amelewa taabani, na huku aimba imba manyimbo zake mwenyewe. Unajua mlevi tena ishakulewa huwa nyimbo za mtoka tu. Aimba imba nyimbo za Kiarabu yuaimba huku akisema mumenitupa. Unajua mlevi akishakulewa yeye husema turopoka tu. Watu zao, jamaa zangu mmenitupa, jamaa zangu mmenitupa nyinyi, hamna haja na mimi. Ikawa ndio nyimbo zake hizo hizo nyimbo kimashairi. Abu Hanifa akawa linamkera hilo. Huyu bwana kila siku anakuja anaenda kulewa, alafu akifika hapo dirishani kwa Abu Hanifa yeye ndio uketi haswa, akafanya ndio pahali pake pa kuimba. Abu Hanifa akawa linamkera, lakini akawa hamwambii kitu, yukereka. Siku nyingine Abu Hanifa akasikia zi, mbona leo ule mwimbaji hayupo? Likamkera roho, mbona huyu mtu hayupo? Lazima atakupatikana jambo, haiwezekani. Baada ya asubuhi akaenda kuulizia yule jamaa alikuwa anaimba imba usiku, mbona jana usiku msikia akiimba? Jamaa kwamba yule walipita MP sio Kenya Police wakapita naye, alichukuliwa na polisi huko ndani. Abu Hanifa akasema huyu ni jirani yangu na ana haki kwangu, lazima nimshughulikie. Jamaa anamuudhi, Lakini alisema huyu ni jirani yangu, lazima nimtendee haki. Abu Hanifa mpaka roadblock pale. Kufika roadblock ya CS anamuona Abu Hanifa anakuja, akasimama. Alikuwa amekaa kwa kiti chake Amirul Mu'minin. Abu Hanifa hakuwa Amirul Mu'minin, yeye alikuwa tu ni imamu. Kulikuwa na mmoja ambaye anaongoza nchi. Abu Hanifa kuingia akamsimamia, karibu shekhe, tafadhali kaa mbele hapa. Abu Hanifa akaingia akakaa. Shida gani, mbona umekuja saa hizi? Akamwambia mimi nimekuja hapa, nasikia kuna jirani yangu yuko ndani jela, kwa hivyo nimekuja tu nikuombe umtoe kama utakubali. Ule kiongozi akasema, kwa heshima yako wacha kumtoa huyo jirani yako mmoja, walioko jela wote kwa siku ya leo tutawatoa. Basi wakatolewa wote. Abu Hanifa akamshika yule mlevi wake akamwambia, twende, nimekuja kukutoa. Akamwambia, wasemaje? Je, tumekutupa ama bado tuko na wewe? Katika nyimbo zake akasema mmenitupa. Sasa Abu Hanifa amuuliza, je, tumekutupa ama bado tuko na wewe? Akasema, wallahi mko na mimi na kwanza leo sitolewa tena. Kwanza leo sitolewa tena. Huyo jamaa akawa ni mwenye kuacha nini? Pombe. Angalia namna gani watu wema waliopita wakijua kutangamana na watu, wakiuthamini ujirani. Hakuweza kumwambia wewe acha kelele bwana, mimi nafanya ibada. Leo ni mimi naswali usiku, alafu jirani naye anafanya kelele, utasikia wewe bwana, acha kelele zako bwana, mimi naswali. Ah, shekhe waswali ni watangaza. Lakini si Uislamu. Ikawa Abu Hanifa ni mwenye kumtoa na jamaa akawa ni mwenye kuingia kwenye line. Kwa hivyo jirani ni yule ambaye kwamba atakuwa anakufanyia maudhi na wewe wavumilia. Si masala mimi na jirani yangu tuishi vizuri. Kwa sababu gani? Ndio jirani kila akija kuletea kamfuko, basi wamsifu. Lakini yule jirani lao atakuudhi siku moja tu, basi utatamani pia, bwana imamu nipishe mimi Jumaa, mimi sikusoma lakini nitatamani Jumaa nitaongea mimi. Waongea nini Sheikh? Sababu kuna jamaa tukamuudhi jirani yake ataka kule msikitini. Kuna sahaba mmoja, kuna mtu mmoja alienda kwa Abdullah bin Mas'ud. Tukimalizia, alienda kwa Abdullah bin Mas'ud, amwambia Abdullah bin Mas'ud, mimi jirani yangu ananiudhi sana. Inna jirani yu'dhini wa yashtamuni wa yadhiqu alayya. Yule jamaa anamwambia Ibn Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud, mimi jirani yangu ananiudhi sana na mpaka kunitukana. Mimi nina dhiki, usinione hivi bwana. Hebu wasemaje kuhusu jamaa, mimi nihame niende mtaa mwingine ama nimjibu ama itakuwaje? Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud tunamjua sio? Ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ni katika wale masahaba waliopewa daraja ya juu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Mas'ud ndiye yule ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia nisomee na mimi Qur'ani. Abdullah ambaye Mtume, nikusomee Qur'ani na wewe ndio umeshukishiwa Qur'ani? Kwa hivyo mimi sina uzoefu wa Qur'ani kama wewe. Mtume akamwambia mimi uhibbu an asma'a li ghairi, mimi napenda kusikia Qur'ani kwa mtu mwingine. Lakini masahaba walikuwa ni wengi. Kwa nini Rasulullah amchagua Abdullah bin Mas'ud? Akasoma Qur'ani mpaka Suratul Nisa mpaka kufika pale fa kaifa idha jina bika min kulli ummatin bishahid wa jina bika ala haula'i shahida. Mtume akawa ni mwenye kumiminikwa na machozi na kulia. Abdullah bin Mas'ud akanyamaza hapo. Kwa nini Mtume amwambia Abdullah bin Mas'ud amsome Qur'ani na masahaba ni wengi? Kisha akasema anayetaka kuisoma Qur'ani kama ilivyoshuka kutoka mbinguni kupitia kwa mdomo Jibril, basi asome kama Abdullah bin Mas'ud. Yaani katika masahaba zote Mtume alimpa Abdullah bin Mas'ud shahada ya Qur'an peke yake. Ndio alisema huyu anaisoma Qur'ani kama unzil, kama ilivyoshuka. Sasa alipouliza bwana yule jamaa mwambie Abdullah bin Mas'ud, jirani yangu mimi ananitukana, jirani yangu ananitusi, jirani yangu mimi sina raha shaka. Wanipatia nasaha gani? Abdullah bin Mas'ud hakumwambia bana nenda nao mtukane, wala hakumwambia bana gura. Alimwambia fa in asa Allahu fika fa ati' llaha fihi, ikiwa huyo bwana anatumia ama anakutumia wewe jirani yake kumaasi Allah, basi wewe mtumie jirani yako kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana anakuudhi, anakutukana, anakutusi, unaenda kuomba mshawara kwa mtu, anakwambia atii llaha fi, Usigure bwana, tulia hapo hapo. Hapo ndio utavuna thawabu wewe. Tumia huyo jirani yako ndio utamtii Allah. Ndio unaambiwa ya man tatlubu dara, ya man tatlubu dara atlubu aljara kabla dar. Ewe unayetafuta nyumba ya kuhamia, siku hizi watu wote wanapangisha. Sasa kabla hujapata nyumba ndio hiyo, kwanza tafuta jirani nani, kisha kujua huu jirani wa hapa ni fulani, basi ndio ushukie kwenye hiyo nyumba. Mpaka hapa, Allahumma arina haqa haqa warzuqna tibaa wa arina albatila batila warzuqna tinaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.